Majina yangu ni Boniface Thomas Ndengo, mkurugenzi mkuu kampuni ya HAIPPA Market Solutions, kampuni ya umma, lakini pia ni makamu rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo upande wa biashara, ambao leo tuko hapa Chuo cha Mipango Vijijini IRDP tukiwa tunafanya engagement. Engagement manake ni mashirikiano ya kibiashara kati ya kampuni za China na kampuni za Tanzania. Kwa hiyo kupitia programu ya China Africa Mission, programu ambayo iko chini ya kitengo cha China Africa Think Tank Program. Hii ni programu ambayo inasimamiwa na vyuo vya Tanzania vikishirikiana na vyuo vikuu vya China kwa ajili ya kujenga mahusiano ya kusaidiana kitaaluma, lakini pia ni kiuchumi na kijasiriamali. Sasa kwa kuwa chuo cha mipango ndio walezi waliozalisha wazo la kuanzisha kampuni ya HAIPPA, basi wametuwezesha sisi kampuni ya HAIPPA leo kuingia makubaliano ya kibiashara kati ya kampuni ya Juan iliyoko China inayokuja kufanya makubaliano ya kibiashara na HAIPPA Market Solutions, kampuni ya umma, ili hatimaye tuweze kukuza biashara kati ya nchi hizi mbili. Na huu ni mkakati ambao sisi sekta binafsi tumeuchukua kama mwito kutoka kwa kiongozi wetu mkuu, mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania anakuwa ghala la chakula. Tanzania anakuwa ghala la chakula kwa ajili ya kuilisha dunia. Sasa Tanzania mtafahamu kwamba tuna utajiri mkubwa kwenye rasilimali za kilimo, upande wa ardhi, mifugo, rasilimali za ziwa kwa maana ya uvuvi. Hayo ni maeneo ambayo sisi tuko vizuri, lakini pia tuna utajiri kwenye sekta ya madini, lakini tuna utajiri kwenye sekta pia ya utalii. Sasa kupitia fursa hizi, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo tumeona kwamba tunaweza kuzisaidia pia kampuni za Tanzania kuingia kwenye masoko makubwa ya kimataifa, mkifahamu kwamba Chemba ndiye mwezeshaji wa masoko ya kimataifa tuliyepewa dhamana na serikali. Na moja ya masoko makubwa duniani leo ni soko la China lenye watu takribani bilioni 1.6. Kwa hiyo Tanzania kama tunafanikiwa sasa kuingia kwenye soko hili ambalo ni soko tunaweza kuuza kitu chochote, tunaangalia sasa Tanzania tunazalisha nini kwa ubora. Tunazalisha vyakula, tunazalisha malighafi za mifugo, nyama za kila aina, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kuku. Lakini pia tuna uwezo wa kulima mchele, mahindi, maharage, choroko, kunde. Vyote hivi ni vitu ambavyo sasa tunakwenda kuviuza kwenye soko la China. Sasa utafahamu kwamba sekta binafsi ya Tanzania sehemu kubwa ni ya wajasiriamali wadogo wadogo ambao kimsingi mtu mmoja mmoja hawezi kwenda kwenye fursa kubwa kama hizi. Kwa lazima tuje sasa na mkakati wa kuziunganisha hizi taasisi ndogo ndogo au wajasiriamali wadogo na kwenda kwenye fursa kubwa. Kwa hiyo HAIPPA ni kampuni ya umma ambayo msingi wake mkubwa ni kuwaunganisha wajasiriamali wadogo kwenda kwenye masoko makubwa. Na kwa sababu hiyo basi tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza hizi fursa, na baadaye tutapita mikoa yote ya Tanzania bara na tutakwenda mpaka Zanzibar kuangalia ni kitu gani ambacho Wachina watakuwa wakitupa oda, sisi tunakusanya kwa wingi wetu, kwa ukubwa wetu na kuweza kuuza kwenye yale masoko. Kwa hiyo niseme tu tunawakaribisha sasa wafanyabiashara, wazalishaji, wakulima waanze kuiona HAIPPA kama ni moja ya taasisi ambayo itawapa mwanga au itawafungulia lango kubwa la kibiashara kwenye masoko ya kimataifa. Na hii ni kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa sera ya serikali ya Tanzania kuwa ghala la chakula.
Pengine kuna muda ambao umejiwekea kwamba kufikia muda fulani tuwe tumeanza kusupply chakula China.
Leo tunasaini mkataba, na baada tu ya kusaini mkataba tayari tunaanza kununua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nilikuwa namuuliza patina wangu tunaanza na nini? Akasema tunaanza na muhogo. Anapenda tuanze na muhogo, baadaye tutakuja karanga, mahindi na kadhalika. Kwa hiyo hapa tunavyoongea maana yake ni kwamba tukimaliza tunaanza kukusanya muhogo wa Tanzania kuupeleka China.
Kimsingi HAIPPA inaweza ikatusaidia kwa sababu mimi ni mkulima, ninazalisha mahindi, ninazalisha maharage, ninazalisha muhogo, na hapo siku za nyuma tulikuwa hatuna soko kwa kweli, lakini kupitia sasa hii fursa ambayo tumeipata ya China, tunaweza tukajiunganisha wakulima wote na wazalishaji wote, tukapata kilo za kutosha za kuweza kuuza nchi ya China.
Kampuni ya HAIPPA imekuja kwa wakati mwafaka kwa sababu inakwenda kutushirikisha Na wakulima ambao kwa kweli wana mahitaji makubwa ya soko na hawana nyenzo na teknolojia ya kuweza kuzalisha bidhaa zao alafu kukusanya bidhaa zile na kupeleka kwenye soko kubwa ambalo HAIPPA inaweza ikatusaidia kupitia kampuni yake ya HAIPPA.
Lakini sasa kukidhi soko la wenzetu kwa kuzalisha kwa viwango, lazima tujenge uwezo wa elimu, kwamba kwa mfano tunaona tunayo hii kampuni ya HAIPPA Solution. Kazi yake HAIPPA ni kuhakikisha kwamba wenzetu wanahitaji viwango vya aina gani. Unapokuwa unashirikiana na wenzetu katika mambo ya kimataifa kusafirisha bidhaa, lazima zinaenda na viwango na viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo basi tutahitaji pia namna ya kupata elimu kupitia taasisi yetu hii ya HAIPPA ishirikiane na hizi taasisi nyingine ndogo zikiwemo za kwetu ambazo ni pamoja na hizi AMCOS zinazoshughulika na uzalishaji. Ili upate mitaji lazima uwekeze, na katika kuwekeza ni kama tunavyowekeza kwenye kampuni ambayo ni ya HAIPPA. Ukiwekeza kwenye kampuni ya HAIPPA, ukiwekeza kwenye AMCOS hizi tulizonazo au cooperative society, baada ya zile cooperative society zinakuwezesha wewe kwenda kuchukua nini, mkopo katika taasisi za kifedha.
Kutokana na semina iliyotolewa leo na HAIPPA, inaweza kutusaidia sisi vijana kuweza kujiajiri na pia kutambua fursa zilizopo maeneo tunakotoka tuweze kuzitumia kwa ufasaha zaidi.
I'm Dr. Zhu Yaxiong, Associate Professor from College of Economics and Management, Zhejiang Normal University, and PR China. So concerning the exportation of your agricultural products to China, yes, we see a lot of demand from China, but we also need to realize our products is in competition with that from neighboring countries. And also we needed to take into consideration the long distance, sometimes road transportation until sea transportation. And finally, such products can reach Chinese market. It won't be an easy issue. So all in all, we have to find a way how we can try to lower the cost on this side and make our product more competitive into Chinese market. So this is one side of that, but we also needed to take into consideration there are a lot of competitors actually. And in addition, Tanzania, maybe Ethiopia, Zimbabwe, they may also be interested in exporting. So this is an issue which it's kind of difficult to figure out a solution right at the moment.
BMG